Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu yetu ambaye kwamba unatuangalia popote pale ulipo, tunaendelea na makala yetu ya thamani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ijue thamani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Elewa ya kwamba katika Uislamu mwezi wa Ramadhani ndiyo mwezi ambao kwamba umeteremshwa ndani yake Qur'ani. Mwezi wa Ramadhani ndani yake kuna usiku ambao kwamba unaitwa Lailatul Mubaraka. Lakini kabla ya kufika huko, tuelewe ya kwamba amali njema ambayo kwamba inafanywa katika mwezi wa Ramadhani inatofautiana na amali njema hiyo hiyo inayofanywa katika mwezi mingine yoyote. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, man swama ramadhana imanan wahtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Maana yake ni kwamba mwenye kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani hali ya kuwa mwenye kuamini, hali ya kuwa mwenye kutarajia malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, husamehewa yale yaliyotangulia katika madhambi yake. Wanaeleza wanavyuoni katika vitabu mbalimbali vya sheria na vitabu vya tarehe kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam jinsi alivyokuwa katika mwezi wa Ramadhani katika ibada zake alitofautiana na miezi mingine yote kabisa, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na kwamba imeshakuja dalili ya Qur'ani kwamba Mtume sallama tayari kad ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, ameshasamehewa yale yaliyotangulia katika makosa yake. Lakini pamoja na hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya ibada kwa mujibu wa kauli ya Bibi Aisha radhiyallahu anha, kana yakum min al-layl hatta tatafattara qadamahu, kwamba Mtume sallama alikuwa akisimama kisimamo cha usiku katika mwezi wa Ramadhani mpaka miguu yake ilikuwa inavimba, mpaka miguu yake ilikuwa inavimba kutokana na kisimamo kilichokuwa kirefu. Nini tunajifunza? Ni kwa mujibu wa Mtume sallama alikuwa anatuhimiza kwamba mwezi wa Ramadhani unahitajika kutofautisha na miezi mingine yote, pamoja na kwamba aya imekuja wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na wanadamu isipokuwa kwa ajili ya kuniabudu. Ni maisha yetu, mfumo wetu, tunatakikana kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini katika mwezi wa Ramadhani, ayyama maadudati, siku hizi chache zilizomo katika mwezi wa Ramadhani, tunatakikana kuzidisha zaidi na zaidi na zaidi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa ilahuna aktafi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, wal afwa minkum.